Orodha ya wachezaji ambao wameomba kuwa raia wa Tanzania inabaki kuwa ni baina ya mchezaji Simba Sports pamoja na mamlaka husika. Baada ya majibu kutoka, tutawatangaza jamani, huyu hapa ni Mtanzania mwenzetu, huyu hapa naye ni Mpogoro, huyu hapa naye ni Mjita, muda ukifika. Lakini kwa sasa tungependa kuweka wazi tu idadi ni kwamba wachezaji 9 wameomba kupatiwa uraia wa Tanzania.
Kuna maswali kwenye hilo swala la kwenda Simba kwenda kuwaombea uraia wachezaji. Ni nini ambacho kiliwasukuma nyie kama Simba kwenda kuombea uraia? Kwa nini Simba wenyewe?
Hakuna ambacho sisi kimetusukuma. Uraia ni jambo la mtu binafsi, mtu ambaye ameridhika na Tanzania, amejipima ya kwamba anastahili na yeye kuwa Mtanzania. Sasa hawa wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wameletwa Tanzania na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba sisi ndio wasimamizi na walezi wao. Kwa hiyo wachezaji wameonyesha dhamira yao ya kutaka kuwa Watanzania, na sisi kama walezi wao ni kuwasaidia kufuata zile procedure ili wawe Watanzania, na ni jambo la kufurahisha mno vijana hawa wakifanikiwa kuwa Watanzania, tutafurahi sana na nyie wote mtafurahi.
Mfumo ambao ulitumika mpaka kufikia haya maombi na nyie mkakaa mkasema mnatakiwa kwenda kuomba kwa niaba yao, ni mmoja mmoja walijikusanya wenyewe kwanza, mmoja mmoja.
Moja moja. Bana, mimi nataka kuwa Mtanzania, njoo unaandika jina lako. Mimi nataka kuwa Mbongo, njoo. Bana, mimi nataka kuwa Dar es Salaam, njoo bwana. Kwa hiyo kujikuta wamefikia 9.
Lakini
Na wakachagua na mikoa kabisa.
Kila mtu mkoa wake.
unafikiri Ahmed, katika wachezaji wa Simba tuna quality kabisa ya ambao unaweza kaingia kwenye timu ya taifa?
Timu ya taifa ni mapendekezo ya mwalimu wa timu ya taifa ambaye ni Hemed Morocco, Jamhuri Julio na Juma Mgunda. Na wao sababu zao za kutaka uraia wa Tanzania sio kwa sababu ya kutaka tu kuchezea timu ya taifa, wao wanapenda kuwa Watanzania. Kaka, hii nchi ni nchi ya maana mno. Mama Samia akafanya vitu vikubwa mno, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Hao ni 9 tu ambao wametaka wenyewe, lakini bado wengine tunaamini wanatamani kuwa Watanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo linamvutia kila mtu kuwa Mtanzania. Hii nchi ndugu yangu Lugano, Israel, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Kwa hiyo vijana wametamani kwa kweli kuwa Watanzania, na sisi jukumu letu ni kutimiza ndoto zao, kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Nilisikia jina la Mtale, Joshua Mtale.
Yumo.
Yumo naye.
Lakini semaji, si wanasema kwamba lazima wamekidhi vigezo, walioomba wamekidhi vigezo.
Wamekidhi vigezo. Tajnis inaitwa.
Hakuna shaka hapa.
Wala sio kama mmewaiga Simba.